Mimi nimekwambia nina mimba yako, lakini wewe uniamini. Sasa tunataka twende hospitali, lakini wewe unakatalia njiani. Maana yake nini sasa? Mbona unanitesa? Na mimi nina moyo jamani.
Hatutoenda hiyo hospitali ulioipanga wewe. Tutaenda hospitali nyingine nayoijua mimi.
Eh?
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Sasa Kelvin, hospitali ambayo nimekwambia twende ndio hospitali ambayo ipo karibu na ofisi yangu. Alafu mimi nina mambo mengi ya kufanya. Kwa nini unataka tupoteze muda? Eh? Sasa hivi unataka tuanze kuzunguka kuzunguka, tutafute hospitali nyingine. Akati hospitali karibu tu hapo. Kwa nini unataka tupoteze muda babangu?
Na kwa nini wewe unataka tuende kwenye hospitali ulioipanga wewe?
Ina maana uniamini Kevin? Au unahisi nimewapanga hao madokta? Niamini hata kidogo basi.
Mimi sijasema kama umewapanga madokta. Na kwa nini unajishtukia hivyo? Au kweli umewapanga?
Niwapange kwa sababu zipi? Kwa nini nidanganye? Mimi sio mwanamke wa design hiyo. Acha kunidharau kiasi hicho Kevin.
Sikiliza switi, mimi sio mtoto mdogo, mimi sio mjinga. Najua kila kitu. Alafu usisahau pia, mjini nimekuja zamani. Mimi sio mgeni mjini na sijaja mjini na lori. Unanielewa? Tutaongozana mimi na wewe, tutaenda hospitali niliyopanga mimi kwenda. Sasa hivi no discussion.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah.
Tunaenda ama hatuendi?
Jua likizama,
Wai basi mimi na mambo mengi.
nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua
Wenye nyumba.
Uti.
Mbona mnajifungia mchana wote?
Karibu. Amna, nje joto bwana.
Naona unazidi kupendeza tu siku hizi.
Kama wewe vile.
Mambo vipi?
Safi, namshukuru Mungu mimi.
Mungu anasaidia. Vipi huyu ndugu yangu, nimefanikiwa kumkuta maana nina appointment naye, lakini kila nikipiga simu zake apokee.
Ndugu yako hata hujamkuta. Ametoka na aliniambia kwa atachelewa kurudi.
Okay. Basi sawa, haina shida. Nadhani nitaona naye wakati mwingine, mimi nikuache.
Yaani umefika sasa hivi unataka kuondoka sasa hivi yote? Hata hivyo mimi pia nataka kuondoka ila kuna mboga nimebandika, so nisubiri nimalize kupika tuondoke wote.
Basi sawa, haina shida, mimi niko hapa nakusubiria.
Yaani nisubirie nje kama mlinzi? Njoo sebuleni uangalie TV mdomo namalizia kupika.
Mimi siwezi kuingia ndani bwana, ndugu yangu hayupo.
Kipi hawezi kufikiria hivyo? Twende bwana.
Ni kweli, lakini kuweka tahadhari ni muhimu. Mimi utanikuta hapo.
Kweli bwana. Kunguru mjanja huepusha baa lake. Nisubiri basi pale namalizia kupika.
Haya, sawa.
kweli ukipenda, moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Nimebana na haja ndogo. Naomba niende hapo kwenye nyumba nikaombe.
Lakini hata hospitali vyoo vipo jamani.
Nimebanwa Kevin, unataka nikazalilike?
Basi nenda uwahi kurudi.
Suzi, shogangu, nimezalilika, nimeumbuka mimi. Kevi kabadilisha hospitali.
Unasemaje? Kabadilisha hospitali?
Yaani siamini kwa kweli.
Du, kwani nafanyaje sasa?
Mimi nakusikiliza wewe.
Kwanza mpo maeneo gani hapo?
Tupo Kimanga.
Okay, sasa sikia. Mimi nasogea maeneo na hapo. Hospitali yote nitakayoenda utanitumia message, sawa?
Sawa mamangu Suzi, nakuamini eh?
Sawa, sijali.
Asante. Tayari tuondoke.
Waliowahi kusema kuwa fimbo ya mbali haiui nyoka hawakuwahi kukosea. Nahisi kabisa fimbo yangu inakosa ujasiri na nguvu ya kumuua huyu nyoka. Kiukweli nimemisi sana Sakina. Yaani licha ya kuwa bado nawasiliana naye, lakini naona kabisa nina kila sababu ya kuwa karibu naye. Hivyo sasa nipo katika maandalizi ya kumfuata huko huko Dodoma. Mimi nadhani kama ni kazi itapatikana tukiwa wote tuko huko.
Najua umemisi sana Sakina na unatamani kuwa naye muda wote, lakini naona kama ni vyema ungesubiri kwanza kazi ipatikane ndio uende, kwa sababu kama utaenda sasa hivi utakuwa tegemezi kwake na sio kitu kizuri.
Ni kweli unachokisema, lakini sidhani kama kwa Sakina itakuwa hivyo. Unajua mpaka Sakina amefikiria kunitafutia kazi ni kwamba yeye pia ana uhitaji wa kuishi karibu na mimi. Kwa hiyo mimi nadhani hayo mengine yote yanaweza yakafanyika tu kwa wepesi, lakini pia nafikiria endapo nikiwa karibu naye zaidi, basi atakuwa na ule msukumo wa kufanya kile kitu au kuitafuta kazi kwa bidii zaidi kuliko huu umbali wa kila siku. Kuna muda akijisahau anaweza akanipotezea, lakini akiwa ananiona kila siku niko karibu naye, nadhani nitakuwa anapata motisha zaidi ya kuitafuta hiyo kazi.
Nakuelewa sana Oti na nakubaliana na unachokisema, lakini kuna tofauti kubwa sana kati ya sisi wanawake na nyinyi wanaume. Mwanaume anaweza kumhudumia mwanamke kwa miaka yote asilalamike na wala asimshushie heshima. Mwanamke akikununulia chakula ndani ya wiki moja, anaanza kuhisi heshima aliyokuwa anakupa kama mwanaume haustahili kuipata tena.
Na ni kweli unachokisema, lakini sidhani kama Sakina anaweza kunifanyia hivyo, kwa sababu unajua Sakina ananipenda sana na upendo wake uko dhahiri na unaonekana wazi. Kwa hiyo sina imani hiyo.
Hata mimi simuhisi mabaya Sakina, lakini nakukumbusha Oti, Sakina ni mwanamke pia.
Karibuni jamani.
Asante. Habari yako?
Salama. Dada karibu.
Asante.
Ndio.
Nimemleta huyu aje apime kama ana mimba au la.
Ni nani yako?
Ni mme wangu.
Sawa. Kuna dalili zozote umeziona labda hapo kabla ndo maana imekupelekea kuja kupima?
Mimi nafikiri angefanyiwa vipimo tu. Hayo mengine sioni hata kama yana umuhimu dokta. Twende kwenye lengo basi.
Okay, nitawaandikia. Dada, kuna utaratibu. Unakaa kwenye foleni, wenzako wakimaliza kuhudumiwa na wewe ndo unakuja.
Tafadhali dokta, kuna dharura, nakuomba mara moja.
Lakini si unaona niko na watu hapa dadangu.
Dokta, nimekwambia kuna dharura, nakuomba mara moja, alafu tarudi kumalizana nao.
Jamani, samahani, nimsikilize mara moja.
Yaani Kevi, umeona sasa? Unanileta hospitali ambazo hazina caring kabisa. Haya sasa ametuacha sisi, ameenda kuhudumia watu wengine. Ina maana sisi hatuna kazi za kufanya.
Mbona unapenda kulalamika sana wewe? Wewe unajua kamuitia nini huko nje? Je, kama kuna mgonjwa anataka kufa? Yaani waache kusaidia watu wengine kwa sababu ya hicho kimimba chako cha mchongo.
Sawa babangu, mimi nitasema nini sasa?
Na haya yote umeyataka wewe. Usingewashwa na hiyo mihemko yako ya kijinga kijinga, asingetokea yote yaliyotokea haya.
Lakini sio akoje? Unikela sasa hivi hapa.
Basi tusifike mbali babangu.
Tufike mbali? Tufike mara ngapi? Tumeshafika, jiandae na safari ya kurudi.
Kuna tatizo gani dadangu?
Samahani dokta, yule unayemwona pale ni rafiki yangu na yule ni mume wake. Wana changamoto kubwa sana kwenye ndoa yao, na changamoto hiyo ni kwa sababu ya ujauzito. Kiukweli pale hana mimba, ila anamdanganya mume wake kuwa ana mimba ili tu anusuru ndoa yake.
Oh, hakuna tatizo. Baada ya vipimo nitazungumza nao na kuwafanyia vipimo vingine ili kujua ni nani ana tatizo, ili mradi waanze tiba mapema.
Ah, dokta, muhimu pale ni wewe kutoa majibu kwamba Switi ana mimba, maana hiyo ndio njia pekee itakayonusuru ndoa yao.
Sijui unazungumza ujinga gani. Nikiwa kama dokta, kutoa majibu ya uongo au yasiyo na uhakika ni kukiuka miiko ya kazi yangu.
Lakini ukifanya hivyo ndio utakuwa umenusuru ndoa yao dokta.
Siwezi kuharibu professional yangu kwa sababu ya ndoa ya mtu tu. Okay, mimi nitawashauri tu. Kama watakuwa tayari kufuata ushauri wa kitaalamu sawa, lakini sio kuwapa majibu ya uongo.
Dokta, hii ni 300,000. Naomba utusaidie. Naweza nikaongeza kama unaona haitoshi.
Kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Yaani nina furaha isiyo na kifani. Suzi, umewezaje kufunga mdomo wa dokta?
Huwezi kuamini, haikuwa rahisi kiasi hiko, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliona juhudi za binti yake jinsi ninavyopambania rafiki yangu, akafanikisha mpaka ukatimia.
Unajua Suzi, watu kama nyie itabidi mjengewe sanamu lenu likae katikati ya mji ili kila anayepita aone makubwa mnayoyafanya.
Una maneno binti yangu. He,
Yaani mimi nakuamini sana na 100% zote kwako. Aya, niambie umewezaje kumtoa dokta pale?
achana na hayo kipenzi changu. Wewe sasa hivi relax tu, kwa sababu umepiga hatua kubwa sana katika kuuteka moyo wa Kelvin. Kelvin kwa sasa anakuamini 100% kwamba una mimba yake.
Unajua wewe Suzi, mimi nakuamini sana. Nilivyoona pale naenda kuharibu kwa Kevin, nikasema ngoja nimcheki Suzi hapa. Nilijua utafanikiwa rafiki yangu.
Afu huwezi kuamini, mpaka naingia pale mlangoni nilikuwa sina idea yoyote na kuja kufanya nini mle ndani. Lakini nafika pale wazo la kumtoa daktari likaja chapu yani. Kweli ukiwa kwenye matatizo kuna akili na kujaga yani. Aleta kaugumu fulani hivi, lakini kama unavyojua nguvu ya pesa. Pesa ni kila kitu. Pesa inaweza ikanunua hata utu wa mtu ujue. Wewe mwenyewe unaelewa hilo. Nilimuelezea shida yangu, akaleta complain. Nikampiga na 300,000.
Si ndio?
Nikaanza kuona nuru usoni mwake. Nikamwambia, lakini daktari usijali. Kama unaona haitoshi naweza nikakuongezea. Nikaona mpaka jino la mwisho.
Unajua Suzi, nilivyosikia tu sauti yako nyuma, nikasema ee Mungu wangu, presha ikashuka.
Tuachane nayo bwana, tushavuka huko. Mungu katusaidia, tumeshinda matatizo. Sawa majacho wangu wa mchogo.
Acha utani wako basi.
We nawe usinune basi. Naona muda umeniishia, ngoja mimi niende. Tutawasiliana sawa?
Da, nashukuru sana rafiki yangu.
You are welcome.
Okay.
Nakupenda.
Ah, asante.
Bye.
Anza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke.
Habari za toka jana kaka. Maana tulikuwa na appointment ya kuonana, baadaye tukarushana rushana tukapigana chenga. Nimekuja mpaka nyumbani nikamkuta shemeji tu hapo. Basi ibidi nianze kupiga naye story kuna kusubiria, nikajua ndugu yangu atatokea huku mara wapi. Mpaka kafika wakati nikaamua kuondoka na shemeji naye alikuwa na ratiba ya kwenda sokoni, nikatanguliza naye.
Ana alinipa taarifa juu ya ujio wako, lakini jana mambo yalikuwa ni mabaya sana kwa upande wangu.
Kwa nini tena?
Niliamua kufanyia kazi ushauri wako. Nilimchukua Switi na kwenda kupima naye.
Ikawaje?
Ana mimba. Ni kweli kabisa mimba anayo.
Du. Sasa labda nikuulize kitu kimoja. Umethibitisha kweli hivyo vipimo au amekupanga na kukupeleka kwenye hospitali anazojua yeye? Unajua ndugu yangu bwana, hawa wanawake wajanja wajanja sana. Anaweza akakuchukua paka kukupeleka kwenye hospitali ambayo anaijua yeye, kumbe ameshampanga dokta huko atoe na majibu anayojua yeye. Dakika za mwisho mambo yanakuwa kama hivi. Maana madokta nao siku hizi bwana, muda mwingine hawaaminiki kaka.
Hata mimi nilifikiria hilo. Nikabadilishia maamuzi njiani, nikampeleka hospitali niliyokuwa naitegemea mimi, sio ile aliyopanga yeye. Lakini kaka, huwezi kuikimbia hatima yako. Ni kweli Switi ana mimba.
Sasa unafikiria kufanya nini?
Hii hali imeniconfuse sana. Yaani hata sielewi nifanye nini. Na hofu yangu kubwa Ana akiujua ukweli. Tatizo yule mwanamke ana kiherehere sana kaka. Yaani Switi ni mwanamke kama kupe. Anang'ang'ania. Yaani ninaonekana ni mission ambayo alikuwa ameiandaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo anaipambania kwa nguvu zote iwe vile alivyokuwa anataka yeye. Wewe huwezi kuamini, jana tuko na dokta, dokta ananiuliza huyu ni nani yako, yeye anajitambulisha tena ni mke wangu. Eh? Ni mwanamke asiye na stara, hana aibu hata kidogo. Anaweza kuvuruga mambo yote.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja Kevin. Kama umeshasema huyo Sweet ni mwanamke mpekuzi mpekuzi, basi naona kabisa atakuja kufanya upekuzi wake, mwisho wa siku atafanya upekuzi mpaka kwenye familia yako. Kwa sababu kama kashaanza kuweza kuthubutu kuwatambulisha watu kwa wewe ni mwanaume wake, basi ashindwi kuingia zaidi kwenye familia yako. Na anaweza akapekua akamfahamu Ana na kumfuata. Sasa kitu ambacho mimi nakiona ni wewe kumface Ana moja kwa moja, kumwambia ukweli kabla Sweet hajamfikia. Kwa sababu endapo ukianza kumwambia, basi hata Sweet atakapokuja taarifa itakuwa sio ngeni kwa Ana. Utakuwa tayari umeshalisolve kifamilia.
Nitajitahidi kuwahi kumwambia Ana. Lakini pia Switi kama atajaribu kumfuata Ana, sijui siku hiyo atanibeba kwa mbeleko gani. Sijui. Unajua kaka, sio wote wanaoenda jela wamefanya makosa kwa kudhamiria. Kuna wengine wanakutana na vidudu mtu kama Switi ambao wanalazimisha na kuwafanya watu wafanye mambo mabaya ambayo hawakuyatarajia kwenye maisha yao.
Ni kweli kaka. Na kweli haya ni majanga na hauna budi kuyavalia njuga na inabidi upambane nayo haswa, la sivyo naona kabisa inaenda kuvuruga mustakabali wa maisha yako.
Kuna kitu nahitaji kukifanya, japo sio muda sahihi, lakini lazima nifanye hivyo. Sijajipanga kwa ajili ya hilo jambo. Leo nafikiri nitajipanga mbele ya safari.
Ni kitu gani?
Nafikiri nitakutaarifu baada ya kulikamilisha.
Sawa, mimi niko pamoja na wewe ndugu yangu.
Madam Sweet, sitaki kuamini kama na hili lingenipita la wewe kwenda hospitali na Kevin. Vipi, ulienda?
James bwana, tulienda.
Ikawaje?
Tulivyofika hospitali majibu yametoka kwamba mimi nina ujauzito.
Wow! Wow! Hongera sana bosi wangu.
Asante.
Hongera sana. Kevin habari yake kwisha. Kwisha.
Unajua Kevi, tukiwa tunatoka hapa ofisini, alikuwa amini kabisa kama mimi nina ujauzito. Afu alikuwa na jazba.
Si unanielewa? Lakini tulivyofika pale alivyochukua majibu, yaani nikamuona amepoa.
Maskini kawa mdogo kama Pilitoni. Ah, Madam Sweet, yule ni wa kwako. Tayari ushamkamata. Tayari yuko kwenye himaya yako. Yaani ninaweza nikasema wewe ndio umeshika remote control. Sasa hivi wewe inabidi ndio uanze kumwendesha yeye.
Kweli?
Wewe bosi hapo, kazi kwako. Mimi kwa upande wangu nimemaliza.
Unajua siamini. Mimi nikupongeze. Asante sana James kwa plani zako zote ulizofanya juu yangu. Nashukuru ujue.
Ah, Madam Sweet, mimi nipo kwa ajili yako. Ukipata changamoto yoyote ile, nione mimi master plan. Nipo hapa, nitakutatulia matatizo yako yote. Ah, Madam Sweet, mimi nafikiri kazi yangu nimeifanya kwa weledi na matokeo umeyaona na umefanikiwa. Pia kumbuka uliniahidi kwamba baada ya hii kazi utanipatia donge nono. Mimi naona bosi kama fanya basi muamala huo bosi.
Ah, jambo dogo. Nikuingizie kwenye akaunti ipi?
Ah, nitumie hata kwenye simu yangu hapa bosi, hamna shida.
Okay. Okay.
Nashukuru sana Madam Sweet.
Usiwe na wasiwasi.
Sasa leo ni siku ya kwenda kuji selfie na watoto wazuri nini? Kulambalamba hips kidogo pale nini? Mambo ya beach.
Hujaachaga mambo yako.
Kazi na dawa bosi.
Ehe. Karibu.
Asante sana bosi wangu.
Mtoto ni malaika ambaye hapaswi kuhusishwa kwenye dhambi za wazazi wake. Mimi nalijua hilo na niko tayari kulinda haki za watoto. Lakini pia mapenzi ni muunganiko wa hisia baina ya watu wawili wanaopendana. Sio dhambi kumpenda mtu asiyekupenda, lakini ni mbaya sana kulazimisha mchungwa uzae malimao. Nitasimama kama baba kwa mtoto. Nitashiriki kikamilifu malezi yake, kuanzia mimba, kuzaliwa mpaka kukua kwake. Nitawajibika kwa kila kitu kama baba, lakini sitawajibika kama mume kwako, kwa sababu kufanya hivyo ni sawa na kuusaliti moyo wangu. I'm so sorry sweetie. Lakini pia leo nimekuja kukupa taarifa kuwa naacha kazi rasmi kwenye ofisi yako,
Kwa nini Kevin?
kwa sababu nahitaji kuitafuta amani ya moyo wangu. Kwaheri.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke nkuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke